Mungu wangu na Baba yangu, ndivyo tunavyofanya alasiri ya leo. We want to say
Ya Mackenzie iliisha. Baadaye kwamba nimeona juzi nyingine imetokea Siaya. Ilipotokea pia kwamba Siaya katika kwamba hali ya mahali pale, baadaye pia kwamba imesemekana tu pia kwamba ni kanisa. Lakini mimi ninaweza sema kwamba hivi jambo moja kwa serikali, sababu ukikuta sana ya Siaya imetokea, bado tena ya Kilifi pia kwamba imetokea. Kilifi imetokea, angalia vile ambapo kwamba ya Kilifi imetokea. Ya Kilifi walirejista kama kampuni, hawajarejista kama kanisa, lakini kwa ground wanaitwa kanisa, lakini registration serikali inajua ni kama kampuni. Alafu inafika mahali inakuja kuharibia kanisa jina. Hatutakubali jambo kama hilo. Kwa hivyo mimi ninaweza sema kwamba jambo moja ambalo kwamba lililoko, serikali tofautisheni sana ambao kwamba hawa watu ikiwa walirejesti kama kampuni, hiyo si kanisa. Kwa hivyo mnapoongelea ongeleana kuhusu kampuni.
Wachungaji, hilo jambo hata sisi linatughadhabisha, kwa sababu sidhani kama mtumishi mwenye ameteuliwa na Mungu anaweza kuelekeza watu kwa njia zenye hazistahili.